Ukosoaji wa hivi majuzi wa Donald Trump dhidi ya Vladimir Putin ni mabadiliko makubwa ya sauti kutoka kwa rais wa Marekani ambaye hapo awali alikuwa na msimamo wa urafiki kwa kiongozi huyo wa Urusi. Baada ya kurejea ikulu ya Marekani mwezi Januari, Trump aliazimia kurejesha uhusiano na Urusi, akipiga simu kwa Putin na kuandaa mazungumzo ya ngazi ya juu kati ya wawakilishi kutoka Washington na Moscow nchini Saudi Arabia. Mapema katika muhula wake, pia alirudia mazungumzo ya Kirusi akimtaja rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kama dikteta kwa mfano. Marekani pia ilipiga kura pamoja na Urusi dhidi ya azimio la Umoja wa Mataifa linaloitambulisha Urusi kama mchochezi katika vita vya Ukraine. Lakini hiyo sasa inabadilika. Katika majira ya kuchipua, Trump aliwaambia waandishi wa habari kuwa amekerwa na Putin na kutishia kutoza ushuru mpya kwa mauzo ya mafuta ya Urusi ikiwa anahisi kuwa Moscow inachelewesha makubaliano ya amani. Tarehe 3 Julai, viongozi hao wawili walizungumza kwa njia ya simu. Tangu wakati huo, Trump ameelezea kuahirishwa kwake kwamba mafanikio ya kusitisha mapigano hayakufikiwa, akikiambia kikao cha baraza la mawaziri kwamba "Sijafurahishwa na hilo", akiongeza kuwa "Tunaona ujinga mwingi unaofanywa na Putin, kusema ukweli." Siku ya Jumapili alienda mbali zaidi akisema Putin anazungumza vizuri na kisha anapiga kila mtu kwa mabomu jioni. Hii ni TMC News Updates kimataifa. Mimi ni Samuel Andrew. Endelea kutufuatilia ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.